Mara nyingi wengi tumekuwa tukijua kuhusiana na taarifa za Kajala Masanja, lakini pia pamoja na mwanaye Paula, lakini hatukuwahi kujua kuhusiana na undani kuhusu familia yake, yani wazazi wa Kajala Masanja. Sasa leo mimi nataka ufahamu uweze kumuona kwanza mama yake na Paula, mama yake na Kajala Masanja, lakini pia uweze kumuona, uweze kujua kiufupi kuhusiana na historia yake. So stay na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli wote, ila kama kawaida kuna vitu vingi sana ambavyo wewe ulikuwa huvijui utavipata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So point ya msingi ni kuhakikisha kwamba umesubscribe. Tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe na uliona hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa. Lakini ni mara chache sana kuona picha za wazazi wa Frida Kajala. And of course ukiangalia ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukiona yeye akijiposti pamoja na mwanaye kwa maana ya Paula, lakini ni mara chache sana tumewahi kushuhudia akiposti picha ya mama yake, lakini mara nyingi ambapo amekuwa akiposti picha ya mama yake imekuwa haina caption. Hii imewafanya watu wengi sana kuwa wanajiuliza kwamba kwa nini hii inakuwa hivi na kwa nini ni kama vile Kajala amekuwa akifanya hivi. Watu wengi wamekosa majibu, lakini kuna taarifa chache sana kuhusiana na ukweli juu ya familia ya mama yake na Frida Kajala, lakini baba yake na Kajala bado ukweli haujawekwa wazi. In case utakuwa unafahamu ukweli wote, basi watuambia kwenye comment section. Lakini kuhusiana na mama yake, mimi nina ukweli mchache hapa, na amewahi kujitokeza mara chache sana Instagram, na mara nyingi amekuwa akionekana katika Instagram ya Kajala Paula, I mean, Frida Kajala, lakini mara moja iliwahi kutokea clip moja aliwahi kufanya kurekodi pamoja na mjukuu wake kwa maana ya Paula Kajala, na hii clip ilikuwa inaonekana kabisa kwamba alirekodi, lakini alikuwa anaonekana kama vile hajaridhia. Na hii ndio clip ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Ilikuwa inaonekana kwamba ni kama vile hakuridhiaga hata kidogo, lakini hakuwa na namna, kwa sababu mwanae ama mjukuu wake ndio aliyekuwa anamrekodi, and that's why hata huo mwisho wa hiyo clip inaonekana kama vile alikuwa anataka kuongea maneno fulani hivi ambayo yalikuwa ni kama vile alikuwa hajapenda kile ambacho alikuwa anaona kurekodiwa na vitu kama hivyo. So mama yake na Frida Kajala, kwa mujibu wa takwimu zilizopo ni kwamba alizaliwa mwaka 1965, yaani miaka 20 kabla hajazaliwa Frida Kajala. Kwa hiyo maana yake wametofautiana kwa miaka kama 20 hivi kati ya yeye pamoja na Frida Kajala. So inaonekana kwamba umri wake sio mkubwa sana, sio mzee sana bado. Tunaweza tukasema kwamba kwa picha zinavyoonekana, sijui labda anatumia makeup kwa sababu sio mama wa mitandao, so sijui kama ndio sura yake original au anatumia makeup, lakini huu ndio muonekano wake kwa sasa hivi. Na hiyo video clip unayoiona ni video ambayo ilipigwa ilikuwa mwaka 2022 kama sikosei. Of course ilikuwa ni baada ya siku ya wamama duniani, alafu kesho yake ndio ilirekodiwa hiyo clip. So this time mambo yako kama hivyo, lakini taarifa zaidi kwamba jina lake anaitwa nani, anakaa wapi, bado Kajala hajawekaga wazi, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wameamua kulinda privacy yao, lakini pia ni kutokana na kwamba huyu mama yake ama wazazi wa Kajala hawanaga ukaribu sana na mitandao ya kijamii. Yani kiufupi wao na mitandao ni kama vile vitu viwili tofauti, and that's why hawajataka kuweka mambo yao wazi kama ya umri wao, lakini pia life status ya sasa hivi, hali ya maisha yao sasa hivi kama ni matajiri au vipi. Lakini yote kwa yote nayofahamu kuhusiana na mamake na Kajala ndo hayo, na picha yake unaiona ndio hiyo. So subscribe kwa ajili ya kupata mambo mengi zaidi na ukweli mwingi ambao ulikuwa bado hujaufahamu. Unaweza kufahamu kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official in Bongo Vibe. Mpaka next time. Bye bye.